Aliingia ndani kumuona mama wa mtoto wa Maria. Ameingia pale mkurugenzi pale amemhoji mama jinsi msiba ulipotokea juu ya huyu mtoto. Nashukuru hata kama tumechukua muda mrefu, lakini tumepata ufumbuzi mzuri sana kupitia mkurugenzi wetu wa Babati Vijijini. Mkurugenzi amefanya mawasiliano kwa upande wa familia ya mtoto aliyofariki. Amefika mahali tumepata mawasiliano vizuri. Wamesema wametoa idhini mtoto azikwe huku, lakini kuna mtu mmoja kule hana nauli. Mkurugenzi amejitolea kutoka nauli kutoka huko Usukumani huko ni Geita Musoma mpaka hapa.
Musoma.
Mkurugenzi atatuma nauli, tukitoka hapa ameshachukua namba, atamtumia huyo mtu ambaye kwa upande wa huyo mtoto aje ashiriki mazishi.
Nasema unaongea na Anna Mbogo, mkurugenzi wa Babati,
Mchezo wa Babati.
mkurugenzi wa halmashauri ya Babati.
Mkoa Manyara Tanzania.
Eh,
Niko hapa na wifi yako,
Unaitwa nani?
uko wapi?
Esther.
niko hapa na Esther Zabloni.
Eh,
Wifi yako.
eh,
Hebu ngoja nikupe uongee naye.
eh, mpe.
Oh, mama naye
Halo.
Eh,
Shikamoo wifi.
aha, safi, nimesha kuelewa.
Haya.
Nani amekufa?
Yule mtoto yule Mariamu.
Wa kwako? Alikuwa na umri nini?
Alienda tu shuleni akavamiwa njiani akakatwa katwa mapanga.
Alikuwa na umri gani mpaka akakatwa panga?
Alikuwa na miaka 7.
Miaka 7 ndio ameenda kukatwa. Alikuwa na kosa gani?
Hakuwa na kosa lolote. Sasa mwanafunzi alikuwa anatoka shuleni.
Mwanafunzi mwenzie ndio amemkata.
Mtu kama mtu.
kijana
Alikuwa na kosa gani? Kwa hiyo imemchukulia sasa huyu.
Hajashikwa.
Hajashikwa.
Kwa nini wewe unaongea naye hapo? Bado yuko hapo tu.
Nani?
ametoroka
Nani?
Huyu aliyekata huyo mtoto.
Sasa mtu ameshafanya tukio wifi, atabaki hapo?
Amekimbia, hajulikani.
Ameshakimbia,
Wewe.
Hajulikani.
haonekani.
Huyo mume wako huyo yeye yuko wapi?
Njoo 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 Petro.
Yupo.
Njoo Petro njoo.
Kwa hiyo yeye anaangaliaje hilo swala?
We.
Sio naangaliaje. Sasa baada si ndo mkutano uliitwa sasa ndo wanamtafuta mpaka dakika hii.
Kwa hiyo bado hamjazika.
Bado hatujazika.
Jumanne iliyoisha hii.
ya juzi juzi
Ya tarehe 20.
Tarehe 20.
Wifi. Sasa ulikuwa unatafuta nini Mungu wangu?
Mtoto alikuwa shuleni.
Alikuwa shuleni, sasa aliugua.
Yaani mtoto alivamiwa njiani na mtu asiyejulikana akawa amemvuta kwenda kwenye vichaka akamkata mapanga.
Alitoka shuleni.
Mungu wangu, Mungu wangu. Sasa mama Nyambuga amesemaje?
Yaani mimi hao wote namba zao nilimesha, yaani hata sinaga. Unaona?
Na mtu huyu alikamatwa au?
natafutwa.
Mtu anatafutwa mpaka dakika hii, kuna upelelezi unafanyika, marehemu yuko mochwari. Sasa ndo nilikuwa najaribu jana nikawa nashinda na watafuta mkawa mpatikani. Ni leo kama mkurugenzi, yaani tukio ni kubwa, hata wewe mwenyewe ukija watu utaona tu. Ili tukio ni kubwa.
Mtoto anasoma darasani. Mtoto ana shule isiyokuwa mjini.
Sasa barabara limelimwa na watoto ni wengi wanaotoka huku wanaenda shule.
Watoto alikuwa kwenye watoto wengine hawakupiga yowe.
Watoto walikuwa si ndio hao watoto sasa ndio waleta taarifa kwenye miji kuwa Mariamu amevamiwa njiani na mtu tusiyemfahamu. Ndio huyu mwanaume ninayeishi naye alikuja kananile akawa amepigiwa simu na jirani, ndio kupiga yowe watu wakakusanyika ndio kwenda.
Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi niungane nanyi katika majonzi ya kumpoteza binti yetu. Niwape pole nyingi, poleni sana.
Kwa kweli tunajua kwamba kila mtu ameandikiwa kwamba wote tutakufa, lakini hatukutarajia kama huyu binti atakufa kwa kifo cha kikatili namna hii. Ni kifo ambacho kwa kweli mtu yote anayesikia anasikitishwa. Huwezi binadamu uchinjwe yani kama kuku, sijui niseme, alafu na umri wa mtoto wenyewe miaka 7.
Na miaka 6. 6 mama. Yuko chekechea.
Kweli mtu unapata nini, ujasiri gani wa kuweza kuchinja mtoto kwa namna hiyo? Kwa kweli imenisikitisha mno. Niungane nanyi katika majonzi na hapa pole nyingi sana. Na kama mwenyekiti wa kijiji alivyosema, tumpata mawasiliano, maana huyu mtoto ana baba yake. Na bahati mbaya baba yake alifariki, lakini ana ndugu wa baba yake. Kwa hiyo tumeangalia na mazingira aliyofariki mtoto. Imekuwa ni vizuri kwamba tumepata mawasiliano nao, tumeongea na shangazi zake binti yule, tumeongea na shangazi yake mdogo, akatuambia hebu maamuzi yote anao shangazi yake, yani dada yake. Naye tumempata, tumeongea naye. Kwanza wameshtuka, wana maswali mengi ambayo sisi kwa kweli majibu hatuna. Na mpaka wanauliza amekamatwa huyo mtu aliye nani? Alimfanyia nini? Alifanya kosa gani? Yaani maswali ambayo kwa kweli hakuna mwenye majibu nayo. Lakini kikubwa yule dada ameruhusu kwamba mtoto azikwe huku, alafu Magugu, alafu baadaye watapeleka msiba kule kwao. Na huyo dada mkubwa ndo ambaye anaishi hata na dada yake huyu marehemu. Maana walikuwa wamezaliwa pale kwenye huo ukoo watoto wawili. Kwa hiyo mkubwa amebaki na huyu dada ambaye ameruhusu tumzike huyu huko. Ila msiba ndo upeleke, maana anasema yeye ni mtu mzima amezeeka. Kwa hiyo ndo ameruhusu tuzike huku, alafu baadaye wapeleke msiba kule Butiama. Kwa hiyo nafikiri tujipange kama mtakavyo, siwezi kuwaambia, yani kuwapangia, lakini ingependeza kama siku ya kesho tuiache kwa yule dada kwa ajili ya kusafiri, alafu siku inayofuata ndio tupange mazishi. Lakini niwashukuru kwa ushirikiano. Kuanzia mliposikia tukio limetokea, watu mmeenda kule, mmeshirikiana kutafuta mwili, kumtafuta mtoto, maana alikuwa anatafutwa mtoto. Lakini bahati mbaya ndo akakutwa kwamba ameshafariki, na mmeweza kushiriki vizuri tu, na mpaka sasa tunawakuta mko hapa, mna hapa mnashiriki nao katika majonzi, wazazi wake hapa. Kwa hiyo mimi naomba huo ushirikiano uendelee, na sio kwenye nyumba hii tu, na nyumba nyingine, lakini tuendelee. Kama tuna watu tunaona wanapita pita ambao hatuwatambui, jamani, tuwe tunauliza unafuata nini? Maana inawezekana huyo kijana hata ni mtu mpitaji tu, kaja kwenye vibarua, kavuta bangi zake, akaenda. Maana katika akili ya mwanadamu ya kawaida huwezi ukachinja mwanadamu hivi mpaka utenganishe kichwa na kiwiliwili. Kwa hiyo tuna vijana wetu jamani, na nyinyi vijana mwe mnaambizana, bangi sio nzuri, Pombe sio nzuri. Inaweza kukufanya kafanya matendo ambaye, kwa sababu najua hata huko aliko atajificha sisi kwa wanadamu, lakini kwa Mungu hawezi kujificha. Na sisi tutaendelea kumlilia Mwenyezi Mungu mpaka apatikane, na atapatikana kwa kitu alichokifanya. Atapatikana tu, damu itamsuta, atapatikana tu, na itamleta kwa vyovyote vile, atapatikana tu, ili hatua za kisheria zichukuliwe juu yake. Lakini ninajua jana watu walikuwa na hasira sana. Lakini naomba tupunguze hasira, kwa sababu kama jana ungeweza kuta mnamuua mtu ambaye hamna uhakika. Unakuta tu labda ni huyu mnakisia kwa sababu alikuwa mwenyewe, lakini kwa sababu alifanya kitendo ambacho kuna wengine walimuona, wanaweza kaenda wakashuhudia kwamba ni huyu, tukiwa na uhakika kabisa kwamba huyu ndio kafanya hiyo kitendo. Tusichukue sheria mikononi, tutachuma dhambi kwa kitu ambacho unaenda kumuua mtoto wa mwingine, kumbe naye wala hakuhusika, kwa sababu ya hisia. Niombe tu tuwe na utulivu, Na tutajitahidi kwa sababu hapo itakuwa ni Jumamosi, eh? Mungu akijali ya Jumamosi hiyo tutaleta ushiriki huko kuja kushiriki kwenye mazishi. Lakini mwenyekiti tutaendelea kuwasiliana ili tuje tushiriki kumsindikiza binti yetu, kwa kuwa tumeumia mno. Yaani tumeumia mno. Kila mtu akiona hivi anashangaa inakuwaje. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapa pole na muendelee kutoa ushirikiano mpaka hiyo Jumamosi, na tutaendelea kuwasiliana na yule dada kesho muda wote akiwa njiani. Mwenyekiti itabidi mpokee hapo, maana ni mgeni kabisa. Ndio maana tunamuelekeza panda magari ya wapi, utashuka Magugu, utakutana na watu wa kupokea. Tukipata ushiriki wa ndugu wa baba yake, mi naona nitakuwa na amani zaidi. Kulikoni siku ya siku aende mama yake aanze kuambia alifanya, yani hawezi kukuelewa. Wanaweza kajenga chuki, yani chuki kubwa mno. Lakini wakija wakishiriki na wakabeba msiba wakapeleka kule, hata kwa mila na desturi tutakuwa tumemtendea haki mtoto.